أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, Subhanahu wa Ta'ala, si hivyo tu, na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni watukufu wa Islam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu wa Islamu, niwaombe basi muwe pamoja nami fikra na kiroho katika anwani ya khutba yetu hii ya leo. Ama anwani ya khutba yetu hii ya leo itakuwa ni mwendelezo wa khutba iliyopita iliyotolewa na Sheikh Asei iliyozungumzia rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo hii tutazungumzia rahmatu Muhammadin ala alhayawanat, rahma za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya viumbe wanaoitwa wanyama. Japo Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kwamba hatukukutuma wewe mtume isipokuwa tumekutuma uwe ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo kila kiumbe anayeishi katika ardhi hii anapata rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi yeye hapati rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, japo naye anaishi katika huu ulimwengu, lakini yeye hapati rehma. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha malaika kwenda kumfanyia operation Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kisha kutoa moyo wake. Ndani ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikaondoshwa sehemu ya huruma ya Ibilisi. Kwa hiyo katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuna sehemu za huruma za viumbe wote, kasoro Ibilisi, sehemu yake ya huruma ilitolewa. Hadhu shaitan, fungu la shaitani lilifanyaje lile? Lilitolewa. Kwa hiyo Ibilisi apati nini? Apati rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini viumbe wote waliobakia wanapata rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo ndege, wanyama mbalimbali, viumbe mbalimbali. Kwa hiyo Uislamu unatuhimiza tutende haki juu ya hawa viumbe, hata wale alhasharat, wale wadudu wadogo wadogo, tunasema kwamba labda kunguni, japo unamchukia sana, chawa na wengine. Zamani hapo kulikuwa kuna teknolojia ya kwamba ya kumuua mbu kupitia kumpiga shoti, lakini rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia inakataza, yule ni kiumbe, tumia dawa ya kumuua yule kiumbe. Haitakiwi uchukue ile mashine ya kufanyaje ile ya kumpiga mbu shoti kama vile unamuua kwa moto. Hili jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikemea, kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana huruma mpaka wale wadudu ambao wewe unawadharau, kuona kwamba hata huyu naye na ni wa huruma, ana faida gani?
Kama ana faida kwako wewe shekhe, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua thamani ya nini ya huyu kiumbe. Kwa hiyo kama una ile mashine nyumbani kwako ya kupiga mbu shoti na wadudu wengine, haitakiwi kutumia ile, tumia dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amsalukum, hakuna mnyama yoyote yule katika hii ardhi wala ndege anayeruka katika hii ardhi isipokuwa ni umma mfano wenu. Mwenyezi Mungu amekadiria riziki yake mnyama huyu, Mwenyezi Mungu amekadiria kuumwa kwake, kufa kwake, yani huyu ni umma mfano wenu nyinyi. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuna ulimwengu wa majini, kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu, kuna ulimwengu, kuna ulimwengu. Kwa hiyo hawa wanyama hawa nao ni umma mfano wenu nyinyi, wanaishi kama mnavyoishi nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mnyama hata yule ambaye yupo sijui nyanjilinji huko, ukimuua kule Mungu anafanyaje? Anajua. Hii ni kuonyesha kwamba nini? Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mnyama anaweza akauliwa tu hivi hivi pasi na Mwenyezi Mungu kufanyaje na kujua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man rahima walau dhabihata usfurin, yeyote mwenye kumuonea huruma japo kichinja cha ndege, yaani mtu ukamchinja ndege yule, lakini katika kumchinja kwako ukawa unamuonea huruma, Mtume anasema kwamba rahimahullahu yawmal qiyamati, mtu huyo naye Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atamuonea huruma siku ya Kiyama. Na Mtume anasema kwamba man lam yarham la yurham, mtu asiyemuonea huruma kiumbe wa Mwenyezi Mungu, basi ni atafanyaje? Hataonewa huruma siku ya Kiyama. Wewe unapochinja njiwa wako, unapochinja kuku wako, unapochinja mnyama wako, usiangalie tu kula, lazima uangalie huruma, uwe na nini na huruma katika kufanyaje kumchinja yule mnyama, lazima uwe na nini, uwe na huruma. Kwa hiyo ukimwekea huruma huyu mnyama unayomchinja, japo kama kandege kale umekachukua ukakachinja kale, basi ukitia huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nini? Atakuonea huruma siku ya Kiyama. Lakini Mtume anasema kwamba man yuhram rifqa, yeyote mwenye kunyimwa huruma, unachinja kikatili, unaua kikatili, unapiga kikatili, yani Mungu amekuondosha nini? Amekuondoshea huruma katika nafsi yako. Yuhrami alkhaira kullahu, mtu huyu atakuwa amenyimwa kheri zote. Wewe kama hauna huruma, hata kwa mke wako inawezekana hauna huruma, hata kwa mtoto wako hauna huruma, hata kwa Muislamu mwenzako inaonekana hauna huruma, hata kwa viumbe hawa ambao Mwenyezi Mungu amewaumba pia unakosa nini? Unakosa kuwa na huruma. Kwa hiyo kama humuonei huruma kiumbe wa Mwenyezi Mungu japo kandege haka, basi wewe utakuwa umefanyaje? Umenyimwa kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutokuwa na huruma maana yake huyo ni ukatili. Ndio maana wako baadhi wanasema bwana huyu bwana ana roho ya kinyama. Kwa sababu gani? Ana ule ukatili. Na ndio maana unakuta kwamba mtu kamtoboa macho mke wake, mke wa kumzaa mwenyewe anamtoboa nini? Anamtoboa macho. Kwa sababu gani? Labda wivu wa mapenzi. Baba anaua nani? Mtoto anaua mama yake, mtoto anaua baba yake. Yote kutoka nini? Kutokana kwamba watu wanapokosa huruma wanakuwa na roho za nini? Na roho za kinyama. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tumathilu bilbahaimi, msijifananishe na wanyama. Yaani mtu haitakiwi huwe na roho ngumu kama vile nani? Kama vile mnyama. Mtume anakataza, anasema kwamba la tumathilu bilbahaimi, msijifananishe na nini? Na wanyama. Laana Allahu man mathala bilhayawani, amemlaani Mwenyezi Mungu yule mtu mwenye kufanyaje? Mwenye kujifananisha na mnyama. Tena kuna mtu mwingine anajisifia kabisa bila aibu, wewe unajua mimi bora kutana na simba kuliko nikutana na mimi. Watu wanasema hivyo. Usione mimi nikishika silaha sirudishi nyuma, mimi sinaga bahati mbaya katika kutoa maamuzi yangu. Yaani mtu na roho ya kinyama ya kinyama mpaka mwenyewe anaona kama ni fahari, anakwambia kabisa, ndugu yangu, mimi ni hatari, mimi ni balaa, mimi ni bora mnyama. Sasa kuna watu zimeshaoza nafsi zao.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rehema zake ataki Muislamu ujifananishe na nani? Na mnyama. Lakini vile vile katika rehema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameandika wema juu ya kila kitu. Mtume anataka kwamba ukifanyie wema kila kitu kifanyie wema. Hata leo hii ukipanda mgomba lazima ufanyie wema ule mgomba, labda umwagilizie maji, uwekee mbolea, ndio wema huo. Na kama ukufanyia wema mgomba unafanyaje? Unaweza ukakauka au ukafa. Kwa hiyo Mtume anasemaje kwamba inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mungu ameandika wema juu ya kila kitu. Juu ya kila kitu lazima ufanyaje? Ukifanyie wema, ukifanyie huruma, ukifanyie nini? Upole. Akasema kwamba fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ndipo mtakapoua basi uweni vizuri. Ikitokea umemwona nyoka ambaye ni mdudu hatari, unalazimika kumuua nyoka yule, basi muue vizuri. Angalia rehema ya Mtume mpaka kwa viumbe kama hawa. Sio mtu unamponda ponda unakutana na nyoka barabarani kule, amepondwa pondwa, akapigwa mawe, yani mwili mzima una majeraha, alafu anatelekezwa hapo. Huu sio Uislamu wala sio rehema za Mtume wala sio mafundisho. Nyoka wazee wetu tulikuwa wanapiga tu fimbo tatu nne kichwani, pap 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 pap, tayari. Akishakufa nachukua ile nyoka na kwenda kufanya na kwenda kustiriwa. Lakini sisi leo hii nyoka yani anapigwa kama vile mdudu gani sijui, kila mtu tofali, huyu kampiga tofali, huyu kampiga hiki, kampiga hiki, mwingine anamkatakata nyoka, mwingine anakwenda kufanya anamchoma moto nyoka. Hayo yote ni makosa. Huu sio Uislamu. Uislamu unasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua uweni vizuri. Au unakuta kama wale ndugu zetu wa kule Mtwara wanakwenda kuua nani ile kima au nyani, unamuua nyani. Unakuta nyani mpaka anakufa kashapigwa mishale mwili mzima, ile ngozi tena haifai. Sasa hii ni mateso, haitakiwi nini Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema kwamba fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha. Na vile vile mnapochinja, unapokuwa na kuku wako unapomchinja haitakiwi umbane, yani kiasi kwamba unambana mpaka anakufia hapo hapo, anafia hapo hapo. Mchinje afu mwachie afanyaje, apate yani arukeruke arukeruke kiasi kwamba roho yake itoke vizuri, sio unamfunga makamba kuku anakufia hapo hapo kwenye nini, kwenye mkono wako. Hiyo haitakiwi. Wanasema kwamba fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, mtakapochinja chinjeni vizuri. Tena maelekezo ya Mtume anasema kwamba waliyuhidda ahadukum shafratahu, na anoe mmoja wenu kinoleo chake, kichinjio chake kile. Kama una kisu chako kinoe vizuri, kama una panga lako noa vizuri, kiasi kwamba ukipiga panga zako hizo mbili au tatu au visu vyako hivyo vitatu, kuku ushafanyaje? Umeshamchinja. Haitakiwi ile kusugua sugua, kunyo kunyo kunyo, unafanyaje? Unamnyonga yule kuku, haitakiwi, unamtesa. Kwa hiyo noa kichwa chako vizuri. Na akasema kwamba waliyurih dhabihatahu, na akistareheshe kichinjwa chake, kama tulivyosema, mwachie basi astarehe baada ya kumchinja. Haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wengi miongoni mwetu kwa sababu hatufahamu, tunafanya dhulma kwa hawa viumbe. Unakuta mtu unachinja kiteo ambacho kinakusaidia, lakini unakifanyia unyama, unakibana, unakichinja vibaya au kistareheshi. Kisu unachochinjia iko hakina makali mazuri. Hii ni dhulma ambayo unafanyaje, unaifanya. Haitakiwi kwa Muislamu kufanya nini? Kufanya dhulma kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote mwenye kumuua ndege, yani wewe umepita huko na manati manati yako, unamuua ndege hali ya kuwa hauna manufaa naye ndege yule, unamuua ili ukamle au unamuua ili ufanyaje? Kwa hiyo tu ukaamua tu Ukamuua ndege hali ya kuwa ndege yule hauna nini, hauna manufaa naye. Anasema man qatala usfuran abathan, yeyote mwenye kumuua ndege hivi hivi tu kiupuzi upuzi tu pasi na faida yoyote, ndege huyu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, atasema ya Rabbi inna fulanan qatalani abathan, hakika fulani aliniua mimi akaniacha tu, walam yaktulni manfaatan, wala hakuniua mimi kwa ajili ya manufaa. Una manati yako, una yale tunaita nini, madoma, si mnahitaji madoma yale au yale mawe, ukamkuta ndege ukamwafunya ukampiga tu afu ukamwacha. Sasa ndege umemuua, ya Rabbi, lengo lako ni nini? Au ni kizimba? Au umemuua kwa sababu gani? Umle? Au umemuua kwa sababu gani? Yaani wewe unaamua tu afu unafanyaje? Unamwacha. Sasa huyu ndege atakuja siku ya Kiyama akushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba fulani ameniua mimi pasi na sababu yoyote, ameamua tu kuniua hali ya kuwa hakuniua kwa manufaa. Huwa ndege basi ambaye analiwa umuue ukamle. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa viumbe. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba irkabu hadhihi dawaba saliman, wapandeni hawa wanyama katika namna mzuri. Unapokuwa na kipando chako ambaye ni mnyama, ima farasi au ngamia, basi mpande katika namna mzuri. Wala tajaluha karasiyan, wala msiwafanye hawa wanyama kuwa ni viti vyenu. Li ahadithikum fil aswaq, kwa ajili ya mazungumzo yenu masokoni. Yaani wewe umekwenda sokoni, kwa mfano kule katika minada kule, umekaa juu ya ng'ombe alafu unauza mahindi yako. Tokea ulipofika pale umekaa juu ya ng'ombe, jamani, mahindi debe shilingi 6,000 debe, umekaa tu juu ya ng'ombe. Yaani umefanya ile ng'ombe kama ndio nini, kama vile ndio kiti, au ngamia wako umefanya kama nini, kama ndio kiti. Toka ulipoingia pale asubuhi saa 4 unapiga debe pale kuuza bidhaa zako, hali yako uko juu ya nini? Uko juu ya yule mnyama muda wote huo. Hili jambo Kiislamu halitakiwi. Anasema kwamba wala tajaluha karasiyan li ahadithikum fil aswaq, wala msiwafanye hao wanyama kwamba ni viti, mkawa mmekaa juu ya viti vile, juu ya wale wanyama mnazungumza pia, hamuogopi, hamuoni huruma kwamba huyu mnyama naye anachoka, huyu mnyama naye anataka kula, ni mkawa mnafanyaje? Mnazungumza. Fil aswaqi waturqi, na katika manjia. Wewe utoka na huku na mnyama wako, na mnyama utoka na huku na mnyama wake, mnakutana hivi barabarani. He bwana, mmesimamisha pale wanyama. Habari za siku bwana, habari za huko bwana, habari za hivi, mnazungumza, huyu yuko juu ya mnyama na huyu yuko juu ya nini? Juu ya mnyama. Mnatumia pale kaburi masaa mawili au saa nzima au nusu saa, hali ya kuwa mnyama amefanyaje? Amesimama. Haya ni mateso, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameharamisha mtu kufanya mazungumzo juu ya mnyama. Tena akasema kwamba rubba almarkubi khairun min rakibi, wenda huyo mnyama aliyepandwa huyo akawa ni bora zaidi kulikoni huyo aliyompanda. Mnyama huyu inawezekana yeye anamdhukuru sana Mwenyezi Mungu, huyu anamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaambiwa kwamba yusabbihu Allahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, kwamba vinamdhukuru Mwenyezi Mungu vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo nini ardhini. Hata miti hii inafanyaje? Inamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapanda mnyama, inawezekana yule almarkub, mnyama aliyepandwa ni khairun min rakibi, kuliko ni wewe uliyempanda. Wewe toka asubuhi umdhukuru Mwenyezi Mungu, haumjui Mungu, haumjui Mtume, hauswali, hauna dini kiujumla, lakini huyu mnyama yupo karibu na Mwenyezi Mungu, anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa na mnyama wako, angalia huyu mnyama anaweza kukuingiza motoni siku ya Kiyama kama utamtumia kinyume na mafundisho aliyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yuko mama mmoja tunasema kwamba Aliadhibiwa kwa ajili ya kumfunga paka. Alimfunga paka huyu, akawa paka huyu hampi chakula, hampi maji, wala hamwachii akale mwenyewe katika vyakula hivi, hamwachii. Mama yule akamfunga yule paka, huyu katili huyu, mpaka paka akafanyaje? Akafa yule paka. Jambo hili limemchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likamfanya kwamba mama huyu aadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa hili la kufanyaje, la kumfunga paka, hali ya kuwa alikuwa hampi chakula wala hamwachii kwenda kufanyaje, kwenda kutafuta mwenyewe chakula. Kwa hiyo hata ndugu yangu, unapokuwa na kifugo chako unafuga nyumbani kwako, kwanza unatakiwa uangalie yule mnyama unayemfuga ni mwanaume au ni mwanamke. Maana leo mtu anaweza akachukua kaumbwa kadogo kadume mpaka kanazeka amekafungia tu ndani. Elewa kama yule ni mwanaume yule, tunajua mambo ya mwanamume, anahitaji apate jike. Sasa unapomfungia ndani, manake unamtesa. Kuna baadhi ya vitu anavikosa kupitia wewe, unamfanyia dhulma. Au unachukua mbwa jike unamfungia tokea kadogo dogo hivi mpaka anafanya mpaka anakuwa yuko tu mpaka anazeka. Huyu ni mbwa jike, anatakiwa ni afanyaje? Aingiliwe. Sasa haya ni nini haya? Haya ni mateso ambayo unafanyaje, unasababishia nini huyu mnyama. Inawezekana jambo hili pia likafanyaje, likakuletea matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo lazima tuwe nini? Lazima tuwe makini. Lakini leo hiyo kwa baadhi ya watu kwamba mtu anamuasi ng'ombe, maumbile yake unambadilishia, unamuasi yule ng'ombe kumfanya kwamba asipande sijui asipande kitu kama hicho. Lakini jambo kama hili Kiislamu halitakiwi. Haya ni mateso ambayo unafanyaje, unamfanyia huyu kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukulia wewe mtu mzima, wewe mtu aje akuasi kwamba usizae, utajisikiaje? Kwa hiyo huyu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ana haki zake. Na leo hii ndio maana unakuta kwamba wafugaji wengi hawana kanuni za kufuga. Ndio maana unakuta kwamba leo hii tunaingia katika nini? Katika matatizo kati ya wafugaji na wakulima. Mtu anafuga mbuzi zake, hana maeneo ya kufuga zile mbuzi, anategemea zile mbuzi zikaje katika nini? Katika mashamba ya watu. Kwa hiyo serikali lazima ingewa kanuni kwamba unapofuga mbuzi lazima zijulikane kwamba unafuga mbuzi ngapi, lakini una maeneo kubwa gani, lazima ijulikane. Kwa hiyo unakuta migogoro yote jitokeza kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni za ufugaji hakuna. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaweka nini? Kanuni. Mbuzi wako akienda kuvamia migomba ya watu, mahindi ya watu, unatakiwa ufanyaje? Ulipe. Kwa sababu wewe ndio mwenye mbuzi, lazima ufanyaje? Ulipe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kuelezana rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Leo hii tumezungumza rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa viumbe hawa wanyama. Inshallah tukipata muda tuje tuzungumzie rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi binadamu, tunanufaika vipi na rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim an yaghfira li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salli Allahumma ala hadha an-nabiyil amin. Ilamu anna Allah salla ala nabiyyi qadiman amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.